Where we'll have Omar Kibulanga, and he'll be presenting a video or talking about his video, sort of like a recording of the biography of Habib Swaleh from Lamu. Thank you very much. Omar, karibu sana.
Mimi si msemaji, lakini leo nasema. Si kwamba napenda kusema sema, lakini nachelea kusemwa, kwamba nilipotakikana kusema sikusema. Kwa hivyo nasema. Wenyeji wetu, Chuo Kikuu cha SOAS, pamoja na wasomi, wazungumzaji wenzangu na wote waliohudhuria, mabibi na mabwana, natumai hamjambo. Kama mlivyoambiwa, jina langu ni Omar Kibulanga na mimi leo niko hapa kwa ajili nimetengeneza filamu ambayo inaitwa Tete Series Episode 1 inayoangazia wasifu wa Habib Swaleh. Naomba kuweza kushare screen. Natumai tuko pamoja. Tete Series Episode 1, wasifu wa Habib Swaleh, ameweza kutayarishwa na mimi Omar Kibulanga. Tete Series ni nini? Tete Series ni msururu wa filamu kuhusu wanaume na wanawake wa kipekee kutoka mwambao wa Afrika ya Mashariki. Tete Series Episode 1 ndio nimeandika. Habib Swaleh ni msomi na mwanamageuzi wa kipekee aliweza kuishi katika miaka ya 1800, 1800s. Alizaliwa Komoro na akaweza kuhamia Lamu, akawa mtu mkubwa aliyefanya mageuzi makubwa. Kwa nini Tete Series? Pengine swali la kwanza ni hilo. Hapa tulipo haswa leo kwamba tuzungumza na wasomi, na wasomi vichwa vyao ni tofauti na vyetu vya sisi watu wa kawaida. Watu wa kawaida vichwa vimebeba nywele ama pengine upara peke yake, lakini mimi napenda kusema kwamba vichwa vya wasomi vimebeba madini, madini ili kunufaisha watu. Lakini kama walionitangulia walivyosema kuwa kuna wengi wametajwa, kina Maalim Yahya, kina Maalim Shihab, ama ukipenda Shihabuddin Chiraghdin, ni wasomi vigogo na mengi wameandika mazuri. Lakini je, kwa dunia ya sasa tunawafikia wale walengwa mahususi? Nikisema walengwa waliokusudiwa hasa hapa ni vijana, vijana ambao wako katika ulimwengu wa utandawazi, na wengi katika tabia yao ya kusoma ama they have a poor reading culture. Kwa hivyo yale mengi yaliyohifadhiwa katika vitabu, sasa muda umefika ili kuweza kuyanyambua na kuweza kuyaweka katika nyenzo ambayo itawavutia hawa vijana ili iweze kuendeleza ile historia na turathi zetu za Kiswahili na watu wetu waliofanya mambo makubwa kutoka maeneo ya mwambao wa Afrika Mashariki ama Uswahilini kwa jumla. Ndio maana tukachukua fursa hii kuweza kutengeneza vitu ambavyo vitaweza kuwavutia vijana na watu wa kizazi cha sasa. Pengine mnajiuliza Tete Series, basi mbona awamu moja tu, episode moja ya Habib Swaleh? Kama mnavyoniona ni kijana na uwezo wangu bado ni mdogo wa kifedha na kusudia. Ndio maana tukaamua na liwe liwalo, tutakata pua, tutaunga wajihi, lakini huko mbele Mungu akituwezesha zaidi, safari itakuwa ndefu na itatimia. Kwa hivyo kwa kifupi, Tete Series ni msururu wa filamu ambao unazungumzia wanaume na wanawake wa kipekee kutoka mwambao wa Afrika Mashariki. Episode 1 nimeweza kumwangazia Habib Swaleh. Kwa nini Habib Swaleh? Sababu ni hii. Kwanza, amefanya mambo makubwa. Tumeweza kuyagawanya kwa vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza ni elimu. Elimu, ukubwa wa Habib Swaleh uko wapi? Ni taasisi ya riadha. Katika miaka hiyo ya nyuma, taasisi Habib Swaleh aliweza kuasisi taasisi ya riadha. Masomo yalikuwa yakifundishwa ki informal setup, kwamba watu ni sisi kwa sisi, mimi baba nina elimu, namfundisha mtoto wangu, mtoto wangu amfundisha mjukuu wangu, na inaenda kihivyo.
Yeye akaweza kuleta mfumo wa taasisi. Hapana, tutajenga shule ambayo inaitwa Riadha Islamic Center, Riadha Mosque and Islamic Center, iko mpaka sasa Lamu, ili kuweza kukaribisha wanafunzi kutoka kila sehemu na watu pia wanasoma kimfumo. Kuna madarasa, mtu akitoka awamu hii anaenda awamu nyingine. Kwa hivyo kimimi nilitizama nikaona ni jambo kubwa sana ambalo liliweza kuletwa na Habib Swaleh. Pili, akaleta elimu mlango wazi. Hapa namaanisha open door policy. Elimu wakati huo ilikuwa inanasibishwa sana na sehemu kama Lamu, ilikuwa ni kitovu cha elimu, lakini watu walikuwa wakifundishana sisi kwa sisi, kulikuwa na ubaguzi wa jinsi ya kusambaza elimu. Mtu aliyeleta mageuzi ama mapinduzi ya elimu ni Habib Swaleh. Akaweza kuleta open door policy kwamba namkaribisha yeyote anayetaka kusoma, watu wa matabaka duni, watu wa makabila mbalimbali, watu ambao zama zile wakijulikana, pengine famili fulani kazi yao ni kujenga, famili fulani kazi yao ni ukulima. Lakini akasema la hasha, hao wote wana haki ya kupata elimu ili haya yote wanaoyafanya waweze kuyafanya kwa desturi nzuri zaidi. Na elimu hii ni elimu gani? Ni elimu ya kuishi na watu vizuri, elimu ya kuweza kumjua Mola, kuweza kujua mafunzo ya kidini, kuweza kujua namna ya kutangamana na watu. Tatu, akaweza kupeleka walimu vitongojini. Nafikiri kwa sasa vinaweza kuonekana vitu vya kawaida kidogo, lakini kwa miaka ya nyuma tukizungumzia 1800s, mtu aliyekuja na mawazo ya kufikiria kuwa kuna haja ya dharura tuweze kupeleka walimu katika vitongoji. Mimi niko Lamu, lakini naweza kupeleka watu Tana River, watu wako duni, pengine hawajajua mambo ya elimu, hakujaendelea, hakujastaarabika. Tupeleke walimu waweze kuwafundisha, waweze kuwapa moyo, waweze kuwakonektisha na jamii za kimijini. Vile vile kupeleka watu mpaka Vanga, sehemu za mpaka Uganda, kuvuka mipaka na kwenda mpaka Somalia. Nafikiri ni mtu ambaye aliweza kufanya kazi kubwa zaidi kwa uwezo mdogo wa wakati ule, na dunia ilikuwa bado imefungika fungika. Vile vile akaweza kuwahawilisha wanafunzi kimasomo, yani kufanya exchange programs. Nafikiri kwa wakati ule ni kitu kikubwa exchange programs, wengi wetu tumeweza kuzijua hivi karibuni, lakini wakati ule Habib Swaleh aliweza kuleta uhusiano wa kipekee na taasisi na maeneo mbalimbali. Kwa mfano Mombasa. Mombasa ni mji mkubwa wakati ule, akaweza kuikonektisha na Lamu. Wanafunzi ikawa wanatoka Lamu wanakuja Mombasa in terms of mambo ya exchange program, kujifundisha huku watu wanafundishwa kimfumo gani, na kule watu wanakuja, watu wanatoka wanakwenda Zanzibar, mbali na Zanzibar wakavuka mipaka, watu wamekwenda mpaka Tarim, watu wameenda Seyun, hizi ni sehemu za Hadramaut Yemen, ili kuleta ule mjumuiko ama utangamano wa kimasomo. Bila shaka hayo ni mambo makubwa ambayo yapo katika filamu yangu ya Jisadi Moja ambayo imeweza kuangazia swala la elimu. Mbali na elimu ni sayansi. Habib Swaleh aliweza kuangazia masuala ya sayansi ili kuhakikisha watu wanaishi katika afya bora. Vipi? Tiba asili. Ni mtu ambaye alijifundisha na akaweza kujua mambo ya tiba asili na dawa za kienyeji na akawa anazifanya ili kutibu watu. Maana yeye mwenyewe alikuja kutoka Komoro, kwanza akutibiwa, miguu yake ilikuwa na matatizo, alafu akaweza akatibiwa na yeye akajifundisha na yeye akawa anatibu watu na anaieneza. Kila anayemfundisha elimu ya dini, dunia, anamfundisha na tiba, na wao wanaizidi kuisambaza. Na pale msikitini ikawa msikiti si mahali tu pa kuweza kuswali na watu kwenda zao, hapana. Ni mahali ambapo watu wakiwa na maradhi yao, anaumwa na kichwa, anakuja anamueleza kuna maradhi kama haya, unaweza kutumia tiba hii, kachukue mnuka uvundo, kachukue yasi, kachukue mranaha, kachukue mbono, kachukue fanya hivi, utanganye na hivi, ili kuweza kuleta afya bora katika umma. Mbali na hivyo, Habib Swaleh aliweza kuzungumzia maswala ama kuangazia maswala ya desturi na utamaduni. Vipi aliweza kuwastaarabisha wagema, watumwa na wanyonge. Wagema ni watu ambao katika hali ya kawaida kwenye jamii zetu ni watu wanadharaulika, watu ambao amelewa, mtu hayuko katika hisia zake. Lakini Habib Swaleh aliweza kujitoa na kuwastaarabisha na kuleta desturi nzuri kwamba ya kuweza kutangamana na watu wa kila namna, wa kila kufu, na kuweza kuwaleta karibu. Hata Mwanzo alipokuwa akileta mageuzi haya kwa ajili watu wa miji walimpiga vita sana, walikuwa wakimkejeli. Hata ule msikiti ama ile senta yake aliyoijenga, ule msikiti wa Wagema. Kwa hivyo Riyadh wa mwanzo ilikuwa ikiitwa msikiti wa Wagema kwa ajili alikuwa akiwaleta karibu Wagema, akizungumza nao, akitoka nao Mangweni, akija nao akiwaambia, sasa tushacheza ngoma, sasa tukae, kuna na Mungu, kuna na maisha, kuna na familia. Vile vile akiweza kuwaleta karibu watumwa ama ex-slaves, wale watu walikuwa watumwa ama jamii zao zilikuwa za kitumwa, walikuwa wakidharaulika kabisa. Yeye akawainua akiweza kuwapa elimu na kuweza kuwapa hadhi katika jamii na wanyonge. Mbali na hiyo, akiweza kuleta maulidi. Ni sherehe ambazo zimeweza kufana sana mpaka sasa. Kila mwaka yanafanyika maulidi ambayo ni sherehe za kuweza kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yake aliyofanya tofauti, aliweza kuyaunganisha na utamaduni. Katika yale maulidi watu wanakuja wanacheza ngoma, kama hawa Wagema wana ngoma yao maarufu ikiitwa Uta, akiweza kuwakaribisha wakicheza nao, watu wakijua kumbe mwezi huu ndo alizaliwa Mtume, na watu wakijua tamaduni mbalimbali, watu walitoka mbali, watu kutoka Siu, watu kutoka Matondoni wakija na magoma yao, magoma ya Siu, watu wakija na kila namna ya tamaduni, Waboni, watu wa kutoka kila sehemu, Wasomali wakija mpaka wakimletea zawadi zao, ile kama ni fimbo za kutembelea, ni mikuki, watu wakija na kila namna. Kwa hivyo ni mtu ambaye aliweza kuleta kubuni ule utamaduni na akaweza kufanya utangazike na kuweza kuwekea sherehe maalum ambayo mpaka sasa inaendelea miaka zaidi ya 80 baada ya yeye kufa. Ni sherehe ambazo zinaendelea na bado ni zazidi kuwa kubwa na kubwa zaidi. Mbali na hiyo, kuna nyumba ya Habib Swaleh. Hii filamu tuliweza kwenda katika nyumba ya Habib Swaleh ambayo iko mpaka sasa, ni nyumba ya jadi na karibu takriban karne moja sasa, na imeweza kuwa na vitu mbalimbali. Nafikiri baada hii slide yangu ikiisha, nitawaonesha video ndogo tu ya dakika 5 ambayo itaweza kuonesha muhtasari wa hiyo video. Nyumba ya Habib Swaleh imebeba vitu vingi. Ujenzi.
Samahani Omar, tuna kama dakika 4, labda ungefanya fanya alafu kutuonyesha video.
Naam. Sawa sawa. Kwa hivyo nyumba ya Habib Swaleh, mbali na hiyo, katika nyumba yake utaona katika swala la mawasiliano, utandawazi na utalii, jinsi alivyokuwa akizungumza ama akiwasiliana na jamii za nje. Mbali na hivyo, uandishi wa hii filamu ya Habib Swaleh umeuandika kishairi. Nafikiri mkiona katika video mtaweza kuiona uandishi ambao ni style nimeichukua katika kwetu Swahilini. Watu zamani wakizungumza tangu mabibi zetu kama ngonjera wakijibizana kishairi, na mimi nimeweza kuiandika kishairi. Na mbali na hiyo, kuna shairi la kipekee ambalo limeweza kutungwa na familia ya ushairi maarufu Lamu. Sasa wamefariki baba na mwanawe wakiitwa Kadara. Wameandika babake na mwanawe akaweza kulikariri, liko katika video hiyo. Lengo kuu la Tete Series na masuala ya Habib Swaleh ni kuzihifadhi na kuzieleza historia na turathi zetu. Nafikiri bila kupoteza muda nitajaribu kushare video
Lahi manani ndiyo takayo andia, na ya pili Rahamani na Rahimu kwa ndamia, na himdi kibaini na swala kuhitimia, ni kauli ya amini ya tumwa wetu Karima.
na sasa. Habib Swaleh ni tete, ni mtu mhashamu ambaye athari zake katika elimu, sayansi na utamaduni zimejipenyeza katika kanda ya Afrika Mashariki na kukita mizizi kikiki. Alizaliwa katika visiwa vya Ngazija kwenye miaka 1800, lakini akahamia Lamu nchini Kenya, akawa mgeni mashuhuri, jasiri kama jemedari, aliyetia fora kilejendari. Filamu hii inaangazia baadhi ya michango ya kiongozi huyu wa kipekee kama inavyosimuliwa na vitukuu vyake.
Habib Swaleh katika jamii tumtukua ni msomi, tumtukua ni tabibu, tumtukua ni kiongozi, tumtukua ni mtu ambaye amekaa na watu kwa uzuri, na yote yamjenga mwanadamu yakamfanya aonekane ni tofauti.
Habib Swaleh alitia bidii ya mchwa ili kuchochea mabadiliko ya kimienendo na kuleta utandawazi
katika jamii hii ya wahafidhina, lakini kwa kuzingatia asili na fasili za wenyeji wenyewe. Alidhihirisha mchango wake katika uzalishaji na usambazaji elimu kwa kuisimamisha Riyadha, mojawapo ya taasisi za awali za masomo ya juu katika kanda nzima ya Afrika ya Mashariki na ya Kati. Alituma wajumbe katika vitongoji mbalimbali nchini Kenya, akaalika wanafunzi kutoka nje na kuanzisha mfumo wa kuwahawilisha wanafunzi kimasomo katika maeneo tofauti na pia kimataifa.
His wisdom was greater than his knowledge. Na he was a great thinker. Change zote hizi zilizopatikana ni kwa sababu yake yeye. Bongo lake lilikuwa panufu sana. Alifanya taasisi ya riadha, kulikuwa hakuna taasisi katika East Africa, iwe ni taasisi ya kidini au ya secular. Kulikuwa hakuna university katika East Africa, kulikuwa hakuna high school of learning, whether secular or religious. Riadha was the first one. Ukuonesha namna gani ilikuwa ile fikra yake ilikuwa pana zaidi kuliko wale watu wanaokaa pale, kuliko watu wa wakati wake.
Habib Swaleh alifungua milango wazi na kuwasomesha walala hai na walala hoi licha ya kupata pingamizi kubwa kutoka kwa mabepari.
Watu wakiona elimu haitowezekana asomeshwe kila mtu. Hata alipoanza kuijenga riadha na kukubali kupokea wanafunzi mbalimbali makabila mbalimbali, basi ilikuwa alipigwa zita kwa hakika. Alipigwa zita kwamba asomesha watu ambao kwamba si dharura wasome au wasomeshwe, kuonekana kwamba kabila mbalimbali amezikusanya, lakini akaona elimu ni haki ya Muislamu, haitofaa tuwasomeshe watu fulani na watu fulani tusiwasomeshe.
Habib Swaleh aliuenzi utabibu, aliirithi taaluma, akaikamata na kuieneza kistadi sayansi hiyo ya mitishamba na tiba asili, almuradi aboreshe afya ya umma.
Asasa almasjid ala taqwa, aliusimamisha ule msikiti kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, ya mcha Mwenyezi Mungu. Fihi yustashfa min aladwa, ndani yake alikifanya dawa. Kwa hivyo legacy yake hakuweka kwamba msikiti uwe kando na maisha, aliweka msikiti katika kusolve problem za watu, na moja katika problem za watu ni kucater for their well-being na maradhi. Akaona kwamba yeye ni muhimu, kama alivyotibiwa yeye na yeye atibu watu, atibu maradhi ya kiwiliwili na maradhi ya kiroho. Binadamu lazima awe na maisha mawili, ruhani na jismani.
Aidha, alihuisha utamaduni na ubunifu kwa kuanzisha shamra shamra za Maulidi ya Lamu yanayoendelea kuwavutia waumini kila mwaka kutoka kila kona ili kutukuza kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa shangwe za kikale na kisasa.
Na akaanza Al-Habib Saleh kuweka maulidi yake na akaasisi msikiti huu tuonao hapa katika mwaka wa 1310 ambao sasa una zaidi ya miaka 125 takriban.
Isitoshe, tuliizuru nyumba ya Habib Swaleh na kushuhudia mabaki adimu na adhimu yanayofumbua uhodari wa wapwani katika usanifu ujenzi na uhunzi, uchongaji na ushonaji, kukandika na kadhalika. Ni nyumba ambayo ina karibu karne moja na nusu na imeweza kusimama hapa kama kumbukumbu inayotujuza kuwepo kwake muenziwa Sheikh Habib Swaleh.
Da, nzuri sana sana sana. Omar Kibulanga, nakushukuru sana kwa video hii. Imetufurahisha wengi sana. Sasa hivi nimekaa hapa na hamu na mimi ningekuwa huko Lamu nikitembea, lakini ndo tuko hapa. Asanteni sana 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 kwa kila kitu kwa thank you very much for your presentation, kwa mawasilisho yote. Kwa sasa tuna muda kidogo, unaweza kuchukua maswali. And while that's happening, I just wanted to say, I just saw that Professor Chege Githiora is in the audience. And so he's one of our founding members of Baraza, but he's now living the good life in Kenya. And it's just lovely to have you here, Chege. Karibu sana. Labda utazungumza kidogo, tutafurahi kama utaweza. Oh, there he is.
Asante. Yeah.
Yes, there. Asante.
Mwanisikia?
Nakusikia.
Lakini hamnioni.
Hatukuoni.
Sasa sijui kwa nini ningalipenda mnione ili mjue ni mimi mwenyewe naongea.
So actually, I was able to.
Lakini sijui sawa, sijui kwa nini nimezoea sana kutumia platform nyingine sio Zoom. Siku hizi kwa hapa KU tunatumia Google Meet sana sana, sijatumia Zoom kwa siku nyingi kusema ukweli. Lakini hongera sana na nimefurahi sana kuona mambo yanaendelea vizuri na baraza linaendelea, na nitachukua nafasi hii umenipa Ida kwanza kupongeza na wote wengine ambao wanashirika, Angelica pia asanteni sana kwa kuendeleza kazi zetu. Na nichukue nafasi nimuulize Omar kidogo, sikumuuliza, ni kumshauri kidogo, kumpa mawazo. Amemtaja Yahya Ali Omar ambaye alikuwa mwenzetu pale SOAS kwa miaka mingi, na nimefurahika sana kusikia anatayarisha kufanya tete kuhusu Yahya Ali Omar. Ningependa ajue kwamba alipoaga dunia Yahya Ali Omar, mimi tukishirikiana na Center for African Studies na Angelica alikuwa hapo mstari wa mbele, mimi mwenyewe nilienda makao yake, apartment yake pale Russell Square, tukachukua pamoja na mpwa wake mmoja anaishi kule London, vitabu vyake vyote, nyaraka zote na kumbukumbu zake zote, tukasafisha flat yake, na Center of African Studies wakatusaidia, wakatupa msaada wakiongozwa na Angelica, tukatuma vile vitabu vyote na hivyo kumbukumbu zake zote mpaka Mombasa, vikapokewa na National Museums of Kenya, ambaye mkurugenzi alikuwa wakati huo ni naitwa nani yule, lakini mkurugenzi wakavipokea na wamejenga sehemu, wametenga sehemu fulani maalum pale kwenye Fort Jesus ambapo kumbukumbu za Yahya Ali Omar vipo. Kwa hivyo ningependa kumpa hizi habari ili anaweza kuvitumia katika kuunda na kuendeleza kazi yake ya kuhusu uhamiaji. Asante sana Bwana Omar, ni muhimu sana kazi za, na hilo ndilo lilikuwa fikra zetu kwamba kazi za Omar asisahauliwe, eh? Na unafanya kazi njema sana. Na mwishowe nilitaka kuuliza swali moja tu kuhusu Swaleh. Kuhusu Swaleh. Nilikuwa na bahati kuhudhuria sherehe za kumbukumbu maulidi ya mwaka wa nafikiri 2003, na nilishangaa sana, sijawa kuona sherehe kama hii, ngoma zilizochezwa na kadhalika. Swali langu ni hili, tunajua sana kuhusu Swaleh, Habib Swaleh, maisha yake Lamu. Kule Komoro sijapata kusikia hata kidogo background yake ilikuwa nini. Manake alikuja Lamu akiwa mtu mzima, akiwa adult. Sasa kuna habari zozote kuhusu maisha yake kabla ya kufika pwani zetu za Kenya? Asante sana.
Asante sana sana Chege, nimefurahi sana kukusikia.
Naam.
Swali pia linakwenda kwa Jalul ambaye na yeye pia amefanya presentation kuhusu kazi ya Sheikh. Kwa hivyo labda wote wawili, Omar na Jalul, maybe both of you could respond to Professor Chege. Nimefurahi sana kukusikia leo.
Samahani Jalul, sikupata kukusikia, lakini samahani nilichelewa kidogo.
No, kwa sababu alikuwa mtu wa kwanza asubuhi, ilikuwa giza bado, ndio maana kiza.
Sawa, asante.
So maybe Jalul and Omar could respond about the Komoro link.
Naam.
Asante.
Naam, shukran Profesa Chege, nimezipokea hongera zako kwa heshima na taadhima.
Na we pia hongera zako kwa kuweza kuanzisha jukwaa kama hili zuri la baraza. Nikija katika masuala yako mawili, kwanza umesema kwamba kumbukumbu ni kazi kubwa ambayo tayari mumeifanya, nusu ya kazi mshaifanya kwa kumbukumbu na nyaraka zote za Bwana Maalim Yahya mshazifikisha Fort Jesus Mombasa. Bila shaka katika mikakati yetu tutalizingatia hilo, na tukianza pengine tutawasiliana zaidi ili kuweza kutayarisha kitu kizuri zaidi ambacho kitakuwa na manufaa kwa watu wengi. Swala la Komoro, maisha ya Habib Swaleh kabla ya kuja Kenya ni swala zuri sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba bado ni vijana sisi, uwezo kidogo umefungika, lakini bado tunatafuta wafdi kila sehemu. Nia ipo na tayari tumejaribu kuestablish links za kujua familia zilizoko Komoro, kama ilivyo kwamba maisha yake wajua alikuwa wazi, baba yake alikuwa ni mwalimu akifundisha Quran, Sheikh Alwi Jamalilail, na mamake ambaye ni Mariam binti Ali ama maarufu akiitwa Mwana Msuani, maana alikuwa akipenda kuvaa kile kitambaa kizuri cha kichwa kama cha Bi Aida. Sasa ziko kabisa, ukienda katika YouTube ukisearch Tete Series Omar Kibulanga, baadhi ya taarifa ya hizo ulizoniuliza utangulizi upo, lakini nia ni kwamba baada ya hapa tunataka kwenda kufuatilizia zaidi familia yake na huko nyuma walikuwa vipi na wanaishi vipi na sasa kizazi chake kinaendelea vipi.
Kweli kinapendeza.
Mkumbuke katika nyaraka nyingi na kumbukumbu tulizozipitia, watu wananasibisha kwamba kizazi cha Habib Swaleh kinakwenda mpaka kinashikana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana anaitwa masharifu ama mamwenye. Kwa hivyo hiyo ni silsila kubwa sana ama ni chain kubwa sana ambayo lazima tuifuate kwa makini na kwa kuhakikisha. Lakini habari hizo, nia hizo zipo, na maadamu tuna baraka za wazee kama nyinyi na ushirikiano wenu, naamini safari itatimia. Shukran.
Nimemkumbuka jina lake Ahmed Yassin, tafadhali. Dr. Ahmed Yassin ambaye pia ni mkufunzi wetu wa SOAS na aliandika tasnifu nzuri sana kuhusu ngoma Shee ya kule Lamu. Kwa hiyo ukikosa pale unaweza kumcontact. Asante.
Sawa. Shukran sana bwana. Nitafanya hivyo.
Karibu sana na umsalimie pia, umpe salamu.
Asante. Okay.
So, asante sana. Yes, thank you very much, all of you.
Thank you.
Francisca, Jalul, Omar, Chege, thank you very, very much.
Yes.
Rachel, everybody.
Thank you very much. Good to see you, Angelica, as well. Yeah.
Thank you so much. Hello, Chege.
All right.
Yeah, hello, hello. I'll fix my video in what by the time we get back. Then
Yes, please.
Okay.
perhaps we can.
Yeah, we want to see you.
I'll try.
Yeah, exactly.
Yeah, I'll work on it now. Yeah. Okay.